Karibu sana kwenye semina ya nguvu ya madhabahu, na hii ni sehemu ya tatu, na nimekuambia katika hii sehemu ya tatu tutaongelea eneo la mahusiano yaliyopo kati ya madhabahu na nafsi ya mtu, na nimekuambia mahali popote ambapo unaenda kujifungamanisha na madhabahu yoyote, unachokifanya ni kwamba unakabidhi nafsi yako kwa hiari, na kwa sababu umekabidhi kwa hiari, maana yake ni nini? Umempa uhalali yule Mungu wa ile madhabahu kufanya kitu chochote na nafsi yako. By any means, huwezi ukamwabudu Mungu ambaye hujampa nafsi yako, na huwezi ukamwabudu Mungu ambaye hujampa nafsi yako. Haleluya! Ndio maana Yesu akasema ambaye atakuwa tayari kuipoteza nafsi yake ataipata. Unaipotezaje? Ni pale unaacha mambo yako yote unamfuata Mungu. Haleluya! Yaani tamaa zako na mambo yako yote unaacha, alafu naamua kumfata, na hapo ndipo namkabidhi Bwana nafsi yako. Haleluya! Lakini kumkabidhi shetani ni very easy. Shetani hahitaji complications. Mungu huwa anataka utayari. Haleluya! Lakini shetani cha msingi tu umevunja protocol, yeye anakukamata. Shetani ni mwizi, shetani ni mlazimishaji. Haleluya! Sasa nataka nikuonyeshe mahusiano yaliyopo kati ya madhabahu na nafsi yako. Cha kwanza nimekwambia kwamba unapoenda kwenye madhabahu yoyote, kanisa fulani, msikiti, kwa mganga, miungu mnatambika mwisho wa mwezi wa 12, mazindiko kwenye makaburi huko, zote hizo ni madhabahu. Amen. Unapoenda huko unaenda kukabidhi nafsi yako. Sasa lazima ujue unampa Mungu yupi, Mungu wa mbinguni au shetani? Amina. Sasa nataka ujue kwamba nafsi yako kwanza ni maisha yako. Nafsi yako ni utu wako. Nafsi yako ni tabia yako. Ndio maana tutajua tabia yako sawa, kwa kuangalia madhabahu ambayo unaabudu. Yaani ukienda kwenye madhabahu sahihi, tabia yako lazima ibadilike. Watu ambao walijiunganisha na madhabahu hii, they know walikuja wakiwa watu gani. Shuhuda ziko nyingi, walikuja na tabia gani na sasa wana tabia gani. Why? Mungu wa madhabahu hii ni Mungu aliye hai, ni Mungu Jehova, ni Yesu mwenyewe. Haleluya. So lazima ukikaa karibu ukajifungamanisha na hii madhabahu, unaanza kuwa na tabia kama za huyo Mungu wa madhabahu. Ndio maana kuna watu the more wanajifungamanisha na madhabahu zao, the more wanakuwa makatili, the more wanaanza kuua watu, the more anazama zaidi, the more anachukia watu. Manake upo kwenye madhabahu ya shetani kwa jina la dini fulani. Haleluya. Sasa hayo yote yanatokea kama mabadiliko ndani ya nafsi. Why? Because nafsi yako ipo pale, so itaanza kubehave sawa sawa na Mungu wa ile madhabahu. Sema amen. Sema amen. Nataka hiki kitu kwanza watu wajue, na hii unapoisikiliza isikilize uelewe na ikusaidie, kwa sababu kama utasikiliza bila kuelewa, maana yake tutakuwa tunapoteza muda. Na baadhi ya watu wameshikilia dini zao, wameshikilia madhehebu yao, wala hawana muda wa kusikiliza. Hebu fungua ubongo wako uelewe. Amen. Fungua ubongo wako uelewe uliko ni wapi. Usijitie moyo my friend, usijitie moyo. Mungu yuko kwenye, Mungu yupo kila mahali. Kwa hiyo unataka kusema dini fulani ndo hawataenda kabisa mbinguni? Dini no. Shida si tunaongelea hatima yako, tunaongelea nafsi yako umeiweka wapi, kwa sababu ikiendelea kukaa huko haiwezi kuzaa. Haleluya. Alafu utaleta hasara kwenye ufalme wa Mungu. Muulize Mungu muda mwingine, niko sehemu sahihi? Usikalili kwa sababu bibi yako alizeekea huko na wewe unataka kuzeekea huko. Sema amen. Sio jambo la kukalili. Nafsi yako ni kitu cha thamani zaidi ya kitu chochote. Nimekufundisha sehemu iliyopita, nafsi ya mwanadamu ina thamani kuliko miliki za ulimwengu wote, magari, majumba, makampuni, kila kitu. Haleluya. You have to know this. Ukishajua hapa, maana yake hautang'ang'ania baadhi ya vitu, utajua kuchukua hatua. Sasa kuna watu dini zimewashikilia, hawataki hata kuondoka huko walipo, zimewashikilia, madhehebu yamewashikilia. Unamwabudu Mungu usiyemjua, lakini bado upo. Haleluya. Sasa nataka nikusomee kwanza hii Isaya 42:22 ili ujue. Inasema Isaya 42:22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Hiyo ni Isaya 42:22. Naomba uishikilie. Ishikilie. Iandike tu hapo afu ishikilie. Ishikilie. Kuna kitu nataka nikufundishe. Wewe ishikilie. Na ukisoma vizuri utagundua inazungumzia wana wa Israeli ambao wako mashimoni, ambao ni mateka, wamegeuzwa kuwa mawindo, wameibwa, wamenaswa. Haleluya. Wapo kwenye magereza. Sasa nataka nikufundishe, andika tu hii sehemu, andika siri kuhusu nafsi. Alafu mbele yake andika Isaya 42:22. Okay? Cha kwanza lazima ujue nafsi imebeba baraka zote. Waefeso 1:3 inazungumza, inasema nini? Andika hiki kitu kwanza, nafsi imebeba baraka zote. Andika, itakusaidia. Usisikilize kama redio. Hautafaidika popote. Yaani utabadilika wiki, wiki inayofuata ni yule yule. Kwa sababu hicho kitu hutakirudia, hujakimeditate. Utakuwa una tofauti na watu wanaosoma Biblia wameimaliza yote, alafu mioyo yao iko vile vile haijabadilika. Why? Wanasomaga kama gazeti, na wewe unanisikiliza kama unasikiliza gazeti. Andika, itakusaidia. Amen. So namba 1, nafsi imebeba baraka zote. Ukisoma Waefeso 1:3 inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Nataka nikwambie hizi zimewekwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kitu kinaitwa nafsi. So nafsi imebeba baraka zote. Ukikabidhi nafsi yako kwa mganga, usiulize unaikabidhi vipi. Kitendo cha kuingia kwa mganga umeshakubali, maana ni madhabahu hiyo tayari umekanyaga. Haleluya. Umeshamwambia naomba chukua nafsi yangu, yani in short chukua baraka zangu zote. Kwa maana nyingine, nafsi imebeba maisha yako, nafsi imebeba ndoa yako, kazi yako, ndoa yako, utajiri wako, fedha zako, magari yako, nyumba zako na kila kitu. Sikiliza vizuri, itakusaidia. Sikiliza vizuri, itakusaidia. Hiyo ni namba 1. Namba 2, nafsi ni yule unayemuona kwenye ndoto. Yaani yule jamaa ambaye unamuonaga kwenye ndoto unaota. Unajua mtumishi, niliota nilikuwa nakula ubwabwa. Wakati nakula ubwabwa, wakaja wachawi wawili. Mara nikajiona niko majarubani, nafanya hiki na hiki. Mara nikajiona nimepanda kwenye ndege. Yule jamaa ambaye unamuona kwenye ndoto, yule jamaa ni mtu wa ndani. Yule jamaa ni nafsi yako. Haleluya. So nafsi inafanana na wewe kabisa. So ikikamatwa hiyo ni wewe umekamatwa. Haleluya. Shandele bosika paradia mahanto rika pasia banto zateli bakoli. Hiyo ni namba 2. Namba 3, nafsi inaweza kuibwa. Na hiyo utajua kwenye ndoto. Haleluya. Nafsi yako inaweza ikaibwa. Maana maandiko yanasema watu hao wameibwa. Kumbuka Mungu anazungumza na wana wa Israeli ambao wameibwa kwa sababu gani? Walitoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, wakaanza kuabudu miungu. Walipoanza kuabudu miungu, nafsi zao ndo yakatokea haya ya Isaya 42:22. Haongelei eti wapo kwenye mashimo na miili yao. No, anaongelea nafsi zao. Yaani kwa maana nyingine hivi, yaani wewe unaweza kuwa unatembea kila siku madukani, lakini uko shimoni. Mungu akikuangalia anakuona uko shimoni. Wewe unajiona unakula, una watoto, na unazaa. Haleluya. Lakini uko wapi? Kwenye magereza. Ndicho ambacho Mungu anasema hapa. Kwa sababu kipindi hicho usifikiri eti kweli wana wa Israeli walikuwa kwenye mashimo na magereza kwa jinsi ya mwili. No, kwa jinsi ya roho, nafsi zao zilikuwa zimefungwa. Wai walikuwa wamekabidhi nafsi zao kwenye madhabahu za miungu. Walikabidhi vipi? Walikula vyakula, walioa huko, walifungamanisha kwa njia tofauti tofauti. Wengine wakaabudu kabisa, wakafanya zile ibada zao, ibada za wafu. Wakaanza kuabudu miungu kama Baali Peori. Haleluya. Lazima ujue huko ndo kuuza nafsi yako bure bure. Wengine tunataja Baali Peori, tunaongelea mizimu. Tukisema mfano yule mungu wa Wafilisti, miungu ya Wafilisti nini? Dagon sijui. You see? Ile yote ni miungu. Ukisema Baali Peori ni miungu. Maashera. Haleluya. Kometh, Moleki. Haya ndo hata Afrika yapo sasa hivi. Ndio hiyo mizimu. Sema tu haina majina majina hivyo. Lakini nadhani kuna baadhi ya makabila wameapa hadi majina. Sema haleluya. So nafsi yako inaweza ikaibwa. Inaweza kaibwa.
Kaibwa kabisa, ikawa inatumiwa na mtu mwingine. Sema haleluya. Kwa sababu nafsi ni nyota yako. Unajua kusikia mtu nyota inatumika mahali fulani. Na remember, nafsi yako wakiichukua sio yote, wanachukua percent. Hawachukui, kwa sababu wakichukua yote wewe unakuwa mwehu, kwa sababu ina ufahamu wako, unakuwa kichaa. Haleluya. So nafsi wanachukua asilimia yake fulani, either kwenye eneo la utajiri, eneo la ndoa, eneo la fulani. Amen. Na uzuri kwamba nafsi inaweza ikagawanyika. Yaani nafsi yako moja wanaweza wakaichukua, si wakaiba. Hiyo hiyo nafsi, kama wakitaka nitakufundisha hapo mbele, kama wakitaka kuifunga kwa mfano ili waitumie vizuri, wanaweza wakaigawa hata kwenye vipande visita. Nyingine kaburini, nyingine wakaweka kwenye mto, nyingine wakaweka mahali pengine. Ndio maana moja ya maombi yenye nguvu yanasema, mahali popote nafsi yangu ilipofungiwa, ninaamuru iachiwe katika jina la Yesu. Haya maombi huwa tunaomba sana, na ni moja ya maombi ambayo yanafungua sana vifungo. Wai, vifungo vingi vya hapa duniani ni vya nafsi. Sema haleluya. Mwili huwa ni mwili unapokeaga tu madhara, nafsi kisha elemewa, unaona matokeo kwenye mwili. Haleluya. Yaani kuna wakati mfano adui anakuloga kwenye ndoa yako kiasi kwamba kile kidole cha pete kina sense. Maana yake ni hivi, yani mtu wako wa ndani kafungwa eneo la ndoa mpaka mwili wako umeelemewa. Ndio hapo unashangaa tu unaamka umevimba kidole cha pete. Nataka nikwambie usifikiri ni bahati mbaya. Tayari wameshafunga ndoa yako kwenye ulimwengu wa roho kupitia nafsi yako. So cha kwanza inaweza nafsi inaweza ikafanyeje? Ikaibwa. Hapo ulikuwa tajiri, ghafla utajiri wako hauna tena. Kuna mtu ameshachukua nyota yako, umenielewa? Anaitumia huko. Wewe ndio ulipaswa wewe na hizo nyumba 10, yeye ndo anazo. Kumbuka nilienda kufanya huduma kwa mama mmoja, dada yake mdogo alikuwa mchawi, ni star hunter, yani mzee wa kuwinda nyota. Kuna kipindi walivuna magunia sijui 100. Kaka waambia tutaona sasa kama hata mtayatumia. By the way kweli hawakuyatumia. Alafu kumbe wakati huo kamechukua nyota yake. Kana nyumba kama 3, akana mme. Kenyewe kanazalishwa tu. Kakizaa na wote waliozaa nao ni matajiri na wakalisha wafilisi wote. Manake nyota zao kalichukua. Umeelewa? Zo ziliibwa. Nafsi yako inaweza kaibwa ukabaki mweupe. Na ukishabaki mweupe hata shetani hakuhitaji. You are useless. Kitu kingine andika, nafsi inaweza kunaswa. Hapa ndo mtu anaota yuko mashimoni. Mtu unaota upo kijijini, manake ni matokeo ya nafsi yako imenaswa. Na inanaswa na kupitia nini? Madhabahu. Hauwezi ukanaswa, nafsi yako haiwezi kanaswa kama madhabahu yako, kama nafsi yako umeikabidhi kwa Mungu. Haiwezi. Ukiona hivyo ujue kuna uhalali adui anao. Yaani kuna namna unadhani upo kwa Mungu lakini kumbe upo katikati. Kwa hiyo tu shetani akitaka kukupiga anakupiga. Nafsi yako haiwezi kawa salama kama hujaikabidhi kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai jumla jumla. Lazima uwe tayari kuipoteza. Yesu anazungumza. Maana yake sio kitu cha rahisi rahisi kusema naabudu kwenye madhabahu fulani. Lazima ujitoe kweli kwenye ile madhabahu. Kama ni sadaka ujitoe kweli kwenye sadaka. Kama ni kuhudhuria, usikose ibada muda wako. Kama kuna mambo fulani ya kujitoa uende ukajitoe. Why? Unachotafuta wewe hapo ni kujiconnect na madhabahu. Avile madhabahu inakufunika. Maana yake adui akitaka kucheza na nafsi yako anagundua imezungukwa na madhabahu yenye nguvu. Sasa ndugu yangu, wewe mpaka sasa hivi hujui hata madhabahu ipi unaabudu. Maana yake tayari upo kwa shetani na hujui. Ndio maana utaota anakufanya vitu vibaya. Haleluya. Lazima ujue hicho. Haleluya. Roho inaweza kawa kwa Mungu lakini nafsi bado wanaichezea wachawi. Kuwa makini. You need deliverance. Haleluya. Lakini kitu kingine, nafsi inaweza kufichwa. Yani, na ikifichwa unajua utajuaje? Unafungua biashara, wateja wanapita kama hawakuoni. Rohoni umefichwa, hauonekani, mwilini hautaonekana pia. Yaani ukiona watu wanakupita hawakusalimii, nataka nikwambie tatizo limeanzia rohoni. Nafsi yako imefichwa. Upo gizani. So watu wakipita hawakuoni. Hapa ndo unafungua duka unashangaa watu wanapita wanaenda duka jingine. Kwa sababu gani? Umeshindwa kujifungamanisha na madhabahu. Yaani unaenenda kwa mazoea. Hawa ndo watu, sadaka wanakula tu, sadaka wanakula tu. Alafu bado unasema mimi nampenda Mungu, bado mimi nampenda Mungu.
Mimi nampenda Mungu. Wachawi watakuua na sikuombei ufe. Lakini nataka nikwambie unafanya kitu cha hatari sana. Huwezi ukawa hauko serious na Mungu alafu bado unamtukana shetani. Maandiko yanasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Wewe eti yani kwa Mungu haupo. Kwa Mungu haupo kwa sababu sadaka zenyewe unatoa kwa manunguniko. Hakuna madhabahu yote inayokutetea. You are not connected to any altar. Unatoa wapi nguvu ya kumtukana shetani au hao wachawi? Yaani hicho kiburi unakitoa wapi? Kwa sababu kama hakuna madhabahu yoyote uliojiunganisha, maana yake upo kwa shetani. Yani no way out. Na hakuna mtu yoyote mwenye nguvu za kiroho ambaye anaweza akamshinda mchawi kama ni mzembe kwenye eneo la kutoa. Kwa sababu kutoa, nimekwambia hakunaga madhabahu bila ibada, na ibada kuu ni utoaji. You are not connected to any altar. Haujafungamanishwa na madhabahu yoyote kama hautoi sadaka kwenye madhabahu yoyote. Okay, kuna mtumishi mmoja, yes, nakumbuka kuna deliverance moja baba yangu wa kiroho aliwahi kuifanya. Alafu wakati anaifanya akamwambia akatoe sadaka. Alifanya tu hivyo, akamwambia nimesikia, huwa asemi hiyo tabia hana. Nimesikia ukatoe sadaka. That means she was not connected to, alikuwa na hang, ananing'inia. Au pengine hicho ni kitu anachopinga kuliko kitu chochote. Sasa Mungu huwa hawajaribu kwenye vitu ambavyo unaviweza. Mungu akitaka kukujaribu, akiona kwenye sadaka wewe huna shida, anakujaribu tu kwenye eneo fulani hivi. Kama ni mzembe kwenye eneo la tamaa tamaa, anaenda kukujaribu, anakuambia mwache huyo mwanamke. Sema haleluya. Lazima muelewe hiki. Mungu anaweza kukwambia acha mke. Sio mke uliyeoa, mwanamke, nitumie lugha mwanamke. Sio mke wako ambaye mmefunga naye ndoa. Hiyo hawezi kufanya. Okay? Hawezi kwa sababu amewaunganisha yeye, hawezi kuvunja tena hicho kitu. Lakini tu upo na mchumba wako, anaweza kukwambia muache. Sema haleluya. So kuna watu wamefichwa, wanafanya biashara, kila biashara unayofanya inakufa, wateja hawaoni. Why? Wewe anza kujifungamanisha na madhabahu. Tafuta madhabahu ya Mungu wa kweli. Usianze kutafuta maombezi. Maombezi utakuombea, lakini huyo Mungu hayuko na wewe. Sasa how are you going to be protected? Yaani sawa sawa umefungwa, umefichwa, si ndio? Tumeomba, tumerejesha nafsi. Haya, nafsi na yenyewe imehang. Haipo madhabahu ya Mungu, haipo kwa shetani. Shetani anakuja tena anakukamata pa. Nataka nikwambie hivi, lazima uwe chini ya madhabahu fulani. Na ile madhabahu hakikishe kila siku unaweka bidii kujiconnect, kwa sababu huko ndo kuna hatima yako. Unadhani kwa nini watu wanaenda kanisani? Because wanaenda kujifungamanisha kwa kuomba, kwa kutoa. Sio kutoa tu sadaka, kwa sababu kuna wengine wataanza hapa kuwaza, kumbe hivyo anaanza tu kuwa anatuma sadaka afu aendagi, afu kanisa lipo tu upande wa pili hapo. Wewe utakuwa hauko serious, una matatizo. Unless sasa uwe mkoani. Lakini you are just there, eti afu unatuma tu sadaka. Mtumishi, nimetuma sadaka. Nimetuma sadaka wakati kuna madhabahu ya inayoonekana ya kwenda ya wazi ya physical, sio online peke yake. Wewe utakuwa na changamoto. Alafu wala hautakuwa connected kama ambavyo una expect. Baadaye utaanza kusema wanakula sadaka yangu tu, kwa sababu huna ufahamu. Na watu wengi wanaolalamika lalamika, watumishi wanakula sadaka, wanakula, ukiwafuatilia hawaelewi hata wanachosema. Na wanatoa sadaka wanafikiri wanamuhonga Mungu ili awasaidie. Lazima uwekeze kujiconnect na madhabahu. Hii semina itakusaidia sana kama ni mtii, kwa sababu utayasikia maneno mengine makali. Kama una kiburi, huwezi ukaimaliza. Sema haleluya. Yes. Kitu kingine andika, nafsi inaweza kufanyiwa mawindo. Hizi zote ninazokutajia hapa zimetoka Isaya 42:22. Usifikiri nafsi inaweza kufanywa mawindo. Hapo unaota unakimbizwa na askari, unakimbizwa na polisi. Maana yake unawindwa kwenye ulimwengu wa roho. Na nimekwambia yule aliyepo kwenye ndoto kule ni nani? Ni nafsi. Lakini pia nafsi inaweza kutakaswa, inaweza kunajisika. Haleluya. Soma Wathesalonike wa kwanza 5:23. Utagundua nafsi inaweza kutakaswa lakini inaweza ikanajisika. Na adui akitaka kuharibu connection yako na Mungu, Ananajis nafsi yako. Hapa watu wananajisika vipi? Unaota unakula chakula. Amen. Ile nafsi yako inanajisika sababu anayekula yule ni nafsi. Okay? Kwa ile connection yako na roho inakuwa haipo. Unakuwa sio mtu wa rohoni. That's why nguvu zinafifia. Amen. Why you are not so spiritual. The more you become more spiritual, the more unakuwa na nguvu, kwa sababu hizo nguvu zipo rohoni. The more unakuwa rohoni na nguvu zinakuwa nyingi zaidi. Okay? Sasa adui anachofanya ni nini? Anakudisconnect rohoni kupitia nafsi yako. Unaota unakula nini? Chakula. Unaota unalala na mwanaume. Hizo ndo ndoto za kunajisi watu. Amen. Yes, hizo ndoto zinanajisi nafsi yako, na ikinajisika ile nafsi yako inakuwa problem. Utashangaa uoni nini matokeo. Lakini pia nafsi inaweza kutakaswa. So hakikisha unaomba prayer point hii kwamba e Bwana, ninatakasa nafsi yangu siku ya leo. Chochote kilicho ni najis katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ninakifuta kwa damu ya Yesu. Hakikisha unaomba hayo maombi. Lakini usisahau hii prayer point nyingine. Mahali popote nilipokabidhi nafsi yangu kwa kujua au kwa kutokujua, mahali popote nilipokabidhi nafsi yangu kwa adui, kwa kujua au kwa kutokujua, naamuru hiyo nafsi irejeshwe, naamuru hiyo nafsi irejeshwe, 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 irejeshwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Omba hizo prayer point, omba hizo prayer point, alafu you will see. Amuru mahali popote nafsi yangu ilikofungwa, madhabahu ya waganga, madhabahu ya mizimu, kwenye matambiko na mazindiko, kwenye makaburi, naamuru urejesho wa nafsi yangu, urejesho wa fedha. Ukiona ndoa inasumbua sometime, amuru mahali popote ndoa yangu ilikofungwa, natuma moto. Mara nyingi hizi ndoa zinachukuliwa zinawekwa kwenye chupa, wanaweka kwenye chungu, wanazifungia kwenye chumba. Amuru mahali popote na pasua itoke ndoa yangu, na pasua itoke, na pasua. Haleluya. Na siku namwombea dada mmoja swala la uzao, kumbe wamemchukua wamemfukia kwenye shimo. Wakati namwombea, Bwana akaanza kupigana na yale majitu yaliyokuwa yamemzunguka kwenye shimo. Afu ghafla akajiona anatoka kwenye shimo anakimbia. Haleluya. Mwingine kuna siku naomba, namwombea yeye, kuna mwenzie kafungwa hapo pembeni. Bwana akakata zile kamba, kakata zile kamba, alafu yule mwenzie yuko tu pale amefungwa. Yule dada akatoka, maana yake walikuwa wamefungwa watu wengi mahali sehemu moja. Amen. So mtu wako nafsi yako inaweza ikanaswa ikafungwa mahali. Haleluya. Kupitia nini? Madhabahu. Sema madhabahu. Madhabahu. Na hauwezi nafsi yako ikateswa na ufalme wa giza kama madhabahu, kama nafsi yako umeikabidhi kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. The problem, unasali kwa wauza mafuta alafu nafikiri ni madhabahu ya Mungu. The problem ni kwamba unasali kanisa ambalo ni nabii wa uongo na unafikiri umekabidhi nafsi yako kwenye madhabahu ya Mungu. Baadaye utakuja kushangaa unafanikiwa kwenye mambo ya mwilini, alafu mambo ya rohoni yanakufa. Na kwa sababu mambo ya rohoni yamekufa, baada ya muda ya mwilini yatakufa, kwa sababu kitu chochote kinaanzia rohoni. Ukiona rohoni umekufa, ni swala la muda tu kabla hujafa mwilini. So shetani anachofanya ni nini? Anakudanganya kwa mafanikio ya mwilini, unaona unajenga, alafu rohoni unakufa. Maana yake wewe na Mungu mnakuwa mbali. Ulikuwa unaomba tangu umeenda kwenye madhabahu, siku hizi hata hauombi na wala haushtuki, na wala haushtuki. Why? Kwenye ile madhabahu kuna shida, wala haushtuki ndugu yangu. Uko busy tu, uko busy unashangilia viwanja ulivyonunua. Adui anakuua rohoni. Ukifa rohoni, ukisha kufa rohoni, vitu vya mwilini vitaanza kuyeyuka kimoja baada ya kingine. Alafu tatizo ni kwamba umekufa rohoni. Nataka nikwambie huwa ni ngumu sana kurejeshwa. So kimbia mapema. Madhabahu utajua. Madhabahu hii najuaje sasa ni ya Mungu aliye? Madhabahu ambayo haihubiri kuhusu toba, haikemei dhambi. Wako busy tu kila siku kufungua watu, kuponya watu. Hakuna mahali unasikia mtumishi anakemea dhambi. Hakuna toba, hakuna sala ya toba. Yuko tu anasema tuvumiliane, tuvumiliane jamani, tupendane, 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 lakini kwenye toba huwa hagusi. Unawezaje kuwafundisha watu vitu ambavyo ni tunda la Roho wakiwa hawana Roho Mtakatifu? Huwezi kuambia watu wapendane ikiwa hawana ujazo wa Roho Mtakatifu, hawajajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Madhabahu utajuaje hii madhabahu ni ya giza? Nitakuja nikufundishe dalili zinazoonyesha kwamba hii sio madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya! Utajuaje hii madhabahu sio ya Mungu aliye hai? Nitakuelekeza. Lakini sehemu inayofuata, nataka nikufundishe jinsi ya kujiunganisha na madhabahu, jinsi ya kujiunganisha na madhabahu, jinsi ya kujiungamanisha na madhabahu. Haleluya! Hili ni jambo la msingi sana ambalo litakusaidia na litakusaidia sana sana sana. Haleluya, haleluya. Unaweza ukanifuatilia TikTok kwenye jina username Frank Bwenge underscore kwa chini, lakini pia unaweza ukaendelea kutufuatilia WhatsApp kwenye 0655134105. Kwenye namba hiyo unaweza ukajifunza mambo mengi sana sana sana. Wewe unauliza kanisa liko wapi? Tuko Zanzibar. Haleluya, tuko Zanzibar. So kama una rafiki yako ambaye yuko Zanzibar, unaweza ukampa hiyo namba 0655134105 na itakuwa baraka sana. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Have a nice day.